Tuanzie kwa mchambuzi ambaye Dominic Salamba ameandika ujumbe, na huu ujumbe ni kama unawafeva sana Simba kwenye ratiba namna ambavyo imekaa. Ameandika na kusema kwamba hii ndiyo timu pekee katika ligi imecheza mechi chache mpaka sasa, mechi 12 tu, na sio kwamba wapo kwenye michuano ya kimataifa, ila wanapumzishwa. Nadhani ni baada ya kupata sare dhidi ya Yanga, baada ya kufungwa mechi 6 mfululizo, wanapewa bonus ya kurelax, maana haikuwa rahisi kupata sare na Yanga. Kauli ya mchambuzi wa soka Dominic Salamba ina hoja?
Haina mashiko wala haina hoja. Kwanza ukumbuke kwamba katika kipindi ambacho bodi ya ligi inafanya kazi yake ni kipindi hiki. Bodi ya ligi katika ligi ambazo katika bodi za ligi zilizofanya kazi, bodi ya ligi ya safari mimi naimba kokole. Ni kipindi ambacho imefanya kazi kwa weledi mkubwa mno. Bado hujanielewa. Mimi kwa uzoefu wa bodi za ligi, katika kipindi ambacho bodi ya ligi imesimama na kufanya kazi yake ni bodi ya ligi hii hapa. Bodi ya ligi imechukua action kwa yeyote ambaye anataka kuharibu mpira. Watu wamefungiwa. Umeelewa? Watu wamefungiwa na action zimeonekana kwa viwanja ambavyo vistahili kuchezewa mpira vimefungiwa. Na kikistahili kuchezeshwa mpira kinafunguliwa. Kwa hiyo leo mtu hawezi kuniambia eti bodi ya ligi mimi naikubali kwa 100%. Wako vizuri bodi ya ligi. Na mimi nasema hivi, hao waliochaguliwa bodi ya ligi wasiumbishwe na watu. Waendelee kuwa na msimamo huo huo ili tuendelee kupata ligi bora. Lakini nikimwona mtu ambaye anataka kuichafua bodi ya ligi, wewe unataka bodi ya ligi itoke mbinguni ije iongoze watu? Hakuna kipindi ambacho bodi ya ligi imefanya vizuri kama mwaka huu. Mimi nakwambia hakika kwa uzoefu wangu mimi. Sasa hawa wanaishi maisha ya kizamani. Kama huyu Salamba kitu anachosema, yeye anasema vitu vya kizamani.
Ni kweli hii kauli ama hili andiko ni kama halina balance.
Ndio maana kuja huko. Ndio maana kuja huko. Salamba anachofanya yeye anajaribu kuitetea Yanga Afrika.
Turudie tuliweke sawa. Salamba
Anajaribu kuitetea Yanga Afrika. Ujue Yanga shapotea. Yanga kashapotea. Na Yanga anakoelekea sasa hivi Yanga anazidi kudondoka. Majeruhi wanazidi kuongezeka ndani ya Yanga Afrika. Majeruhi waliokuwepo na wale ambao hawajacheza wana msimu mzima na hao ambao wanaongezeka ndani ya kikosi. Na Yanga ukiangalia kwenye benchi hakuna mtu anaweza kureplace wale ambao wanaumia. Kwa hiyo sasa wanachofanyika sasa hivi ni propaganda ya kuanza kuwatoa watu kwenye njia. Yanga ishapotea na Yanga inaonekana inazidi kudrop siku zinavyozidi kwenda. Kwa kama Yanga inazidi kudrop, hao wanajaribu kutetea. Kwani kutangulia? Kwani nikuulize swali moja. Timu hata ikicheza mechi 20 huko amecheza mechi 5, ushindi si ule ule. Sasa shida iko wapi? Kuna kupumzika gani? Kwanza unapokuwa unacheza karibu karibu ndio watu wanakuwa active kwa ajili ya mechi inayofuata kuliko ukipumzika kwa muda mrefu. Bado hujanielewa tena. Ukiwa unacheza karibu karibu, kwanza timu inakuwa imara, kifiziko wachezaji wanakuwa vizuri zaidi kuliko wakipumzika muda mrefu. Kwa hiyo basi tuchukulie kwamba Yanga ndio wanabebwa basi kama ndio hivyo wanavyosema yeye. Kwa sababu kupumzishwa unakusababisha wewe urudi katika mfumo wa kupumzika, hauwezi kuwa fiti kama yule ambaye kila siku yuko anacheza yeye.
anacheza.
Kwa hiyo basi Yanga ndio wanapendelewa, labda akasema kinyume. Yeye anachosema yeye akasema kinyume.
Kaeka picha ya mnyama na kusema kacheza ndio timu ambayo imecheza mechi chache.
Ndio maana nasema hivi inawezekana. Na hajajua kwamba timu inacheza ndio inayoonewa, kwa nini sicheze?
Bana mchungaji bana, tuache bana.
Bado hujanielewa. Narudia tena, timu ikiwa inacheza mara nyingi zaidi inakuwa iko active. Umeelewa? Kifiziko wanakuwa wako vizuri wachezaji. Uliza mtaalamu wote wa mpira. Lakini timu ikikaa muda mrefu haichezi, inakuwa kwenye mapumziko. Ikija kukutana na game nzuri, inakuwa ni shughuli nyingine. Kwa hiyo Dominic alichofanya yeye ni kama kugeuza upande. Upande ukawa hivi, upande ukawa hivi. Ila mimi ninachosemea ni kwamba bodi ya ligi wako vizuri na wamefanya kazi nzuri sana. Huyu anayezungumza hajui kwanza kitu anachokizungumza. Hajui kitu anachokizungumza. Hicho anachokizungumza sasa hajui anachokizungumza. Hajui kumpumzisha mtu ndio unamuumiza. Sumela kuliko kule anayecheza kila siku. Na ukisikiliza ukiangalia Uingereza, ligi yao ina mashindano karibu matatu ndani ya ligi. Umeona? Ile FA yao, ligi yao, si kuna ile karabu si inaitwa nini? Yaani kuna mashindano kama matatu hivi ambayo kila siku wako active na timu inakuwa imara zaidi. Lakini timu ikipumzika ndo unaiua timu, unaiharibu timu. Kwa hiyo hajui anachozungumza kwamba ni kitu gani. Kwa hiyo bodi ya ligi wasitetereke kwa maneno ya watu wachache. Yeah.
Mchungaji, ni kweli Young Africans ratiba yao inawabana sana kukisi kwamba kusema kadri mechi wanavyocheza wanakuwa chini ya kiwango.
Yanga siku zote akishaanza kupoteza. Principles za Yanga siku zote. Yanga akiwa na dalili za kupoteza, Yanga akiwa na dalili za kutoa sare. Unajua kilichowastukisha Yanga nini? Yanga wamestuka mechi ya Simba, mpira uliopigiwa afu ikapatikana sare. Wakaja mechi na Prison, mpira uliopigwa na Prison, alafu kidogo atoe sare. Ameshinda lakini watu hawana raha. Alafu mechi ya Azam. Sasa Yanga anastuka. Na ukiangalia katika ligi mtu ambaye ana wasiwasi ya kuchukua ubingwa sio Simba, ni Yanga.
Yanga huyu ndo ana wasiwasi
Yeye ndo ana wasiwasi asilimia kubwa kwa sababu yeye anataka mpaka mida hii.
Au na pointi 7 juu ya simu ya mnyama, alafu ligi inaendelea.
Ya mnyama.
Pale ndo anapumuaga.
Kwa hiyo mnyama yeye hana wasiwasi kwenye ubingwa.
Sasa anachokupoteza? Anachokupoteza? Hana cha kupoteza. Mtu miaka 5 hujabeba ubingwa, unachokupoteza kitu gani? Huna cha kupoteza. Ogopa na mtu ambaye ana cha kupoteza. Sasa ndo hofu ya Yanga ilipo kwamba huyu mtu nakoelekea naenda kuacha ubingwa, ndo hofu yake. Na akiangalia atakutana na Simba, akiangalia atakutana na Azam tena. Bado mechi ya kesho bado si mechi nyepesi kama watu wanavyofikiria. Yeah.
Hayo majeraha ambayo wanawazungumzia, Ahmed amesema hata Simba kuna majeraha.
Ndio hayo nakwambia mimi. Kinachofaidisha Simba ina vifaa vipya.
Mnyama.
Hey, kocha Yanga Pedro vifaa vipya hana, ana vifaa kuukuu vya zamani. Ndio shida.
Kwa hiyo ina maana tofauti hapa ni ipi? Kwamba
Tofauti ya Simba ana vifaa vipya vimetoka kwenye makaratasi.
vimefunguliwa.
Vimefunguliwa. Yanga ana vifaa vya zamani vya kuungaunga vya kina Pacome. Sasa hiyo ndio inapoleta shida.
Kwa hiyo hapo ndo kuna tatizo.
Oh, vingine vimevunjika, vingine vimeungwa, vingine vimepewa muda vipumzike vije vitumike.
Kwa hiyo Simba kule hamjali hata kama mkiwa na majeraha.
Sasa huku na Libasse anaitwa Libasse nani? Libasse Goye sijui. Huku bado pembeni huku na Innocent. Hujakuwa una Aura. Si umeelewa? Sasa alafu hapa katikati bado hujakutana na kina nani? Na kina Mwalimu bado wako kiphysical wako vizuri. Bado kina Kagoma wako vizuri. Hiyo timu uogope kwamba iko vizuri. Wewe ukimwona leo mpaka yule bwana mdogo anakaa benchi, yule bwana mdogo mfupi yule wanamuita nani? Namuita nani yule nani? Mfupi yule Morris.
Morris hapa.
Anaomba yani naye anaomba anatafuta namba sasa hivi. Unajua Simba inatisha kaka.
Morris tukimchukua tukimpeleka Young Africans kule.
Anaanza na anamaliza.
Huyu Morris hapa kikosi cha Yanga kilivyo.
Anaanza na anamaliza. Yeah, anaanza na anamaliza.
Cha Masiala.
Haya beki wa huku, huyu Yanga aliyomkataa zamani.
Unamzungumzia Kibabage.
Sasa huyo beki nakwambia hivi, Yanga hawana hamnai mpaka midai. Kibabage ule mstari kwa anauvuka kama anavyotaka yeye, Kibabage. Hatujui ni mshambuliaji, hatujui ni beki. Mpaka watu wanauliza ndio Kibabage yule au kazaliwa mwingine, unaambia ndio yule yule wa zamani.
Kwa mchungaji anachokifanya wachambuzi.
Bado sijakumalizia, alafu kuna mtu anaitwa Rushan.
The law.
Yanga walipeleka maneno huko walikotokea kusema Melody wapi. Kama ikiwezekana wamchukue. Wao alipata credit kubwa sana huyu mchezaji mechi ya Simba na Yanga. Okelo anaenda kufunga. Rusha anachofanya yale ruka mara mbili, wewe hujanielewa, alienda mara ya kwanza na mara ya pili akautoa ule mpira. Mabeki wa Afrika ni mara chache sana kuona mabeki wa design ile.
Sawa.
Tunaonaga wachezaji kutoka Ulaya ndio wanacheza mabeki wanachezaga vile.
Mchungaji, tumalizie na hili. Kwa hiyo wanachokifanya wachambuzi ni kuiweka Yanga mahali salama.
Sasa hivi wachambuzi kama Ambokile anajiita nani chuma cha Italia sijui Italia sijui.
Mjerumani.
Shamna Ujerumani maana chuma cha Italia kile. Umeona bana? Ana Rafaeli yule, sio mita Rafaeli yule. Alafu na huyu Salamba. Sasa hivi ndio tutaona timu atakayoitetea ni timu gani. Kwa sababu wao walikuwa wamebezi, Yanga ilikuwa inawabeba kwa hiyo miaka 4 inafanya vizuri na wao wakang'aa. Mchome ndo wanapotea wale sasa katika ramani ya mpira.
Hao wachambuzi uliowataja wapo ambao tena walialikwa kwenye iftari ya Young Africans.
Hiyo ni kawaida, sio unaona wanachukua vitumbua na maandazi. Wewe unaona wanachukua vitumbua na maandazi ndio uje kugundua kwamba hawa watu ni familia. Ambokile nimemwona bana uji kabeba uji. Kabeba uji Ambokile, sambusa, umeona bana? Kabeba chapati za maji, chapati zile ngumu ngumu, kabeba kacholi, nikasema hapa. Tambi kabeba. Sahani imejaa iko hivi. Nikasema kweli wanastahili kuitetea Yanga.
Tuweke nukta mchungaji.
Nukta kwa nimaliza na nukta hii. Kwa nini kila mtu anaenda kwenye iftari ya Yanga mwisho wa siku anakuwa anaropoka sana? Mimi nashindwa kuelewa shida nini. Ile iftari na nini ya Yanga?
Watatujibu kwenye comment huko, tusihusike sisi.
La mwisho kabisa, kwa nini Simba wafanyagi iftari?
Waandae kama hivi.
Kwa nini waandai?
Ulisha kujifikiria?
Sisi Simba sio watu wa kula kula. Simba mwa kuna supu pale.
Unatamani lakini
Siko Simba mwa kuna mambo ya supu sio nini?
hakuna.
Hakuna mambo hayo. Pale ni klabu ya mpira haina mambo hayo. Au umesikia Manchester siku moja inafanya mambo yale? Au Liverpool inafanya mambo hayo, inafanya Yanga?
Tajiri wenu Bahiri.
Yanga ni kama taasisi unavyoziona taasisi za nani? Za vikoba. Taasisi za vikoba ndizo na tabia ya kualikana kula sambusa, siku ya nini?
Tuweke kauli Yanga.
Yanga ni taasisi kama unavyoona taasisi za vikoba. Kazi yao Yanga Afrika ni kualikana kwa sababu anapiga na simu. Njoo bwana huku kuna uji, njoo kuna nini?
Mo atoi pesa bana wana.
Sisi hatuna mambo. Simba ni klabu ya mpira, ni tofauti na Yanga Afrika.
Hawa Mo baili.
Mimi nakwambia hivi, Yanga ni klabu inayokueleza mimi, ni klabu unavyoziona kama za Sakos.
Tuweke nukta.
Simba ni klabu ya mpira ya football. Ndio maana walalamiki ovyo ovyo.
Tuweke nukta mchungaji.
Kwa kumalizia sasa, hiyo ndo nayo kwa kumalizia kabisa, inamaliza nayo. Simba ndo bingwa mpya wa NBC mwaka huu. Baki nayo kama answer, baki nayo kama kumbukumbu.
Simba bingwa.
Simba bingwa mwaka huu.
Shukrani.
Asante sana, Mungu awabariki.